Tulikesha mpaka asubuhi, siku kama mbili, ambayo nimeenjoy kufanya. Ni mtu ambaye anajua yeye anataka nini. Is someone so talented, sikuwahi kufikiria. Wanapenda.
Akiwemo mtu wako sasa.
Yeah.
Ana noma kabisa.
Anaelewa. Sijui, nafsi sijui sasa yeye mawazo yake. Mi nafikiria zaidi katika maisha, katika mahusiano, katika chochote kile ambacho nakifanya, just be yourself. Kuna mwanaume anatafuta mwanamke kama mimi ambaye natafuta pesa mimi mwenyewe. Navoenda kukesha kule nang'atwa na mbu, naona siko nyumbani, namwacha mtoto wangu nyumbani. It's because I need kupata hata mia yangu kwa jasho langu. So kuna wanaume ambao wanaamini katika aina ya wanawake kama sisi. Kwa hiyo nakuwa na mtu ambaye anakuwa anafahamu. Yaani sitaki mtu aje na matarajio tofauti kwamba atanibadilisha. Nina mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Yeah. Siwezi kukaa kuumiza kichwa yule mwana, no. Ishapitwa na wakati. Alafu sio lazima kwamba mtu uliozaa naye ndio mje kuoana. Tamtafutia baba bora hata hivyo.
Cha baba bora.
Yeah, inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwenye chocho ya Jicholauswazi bwana, leo nimekuambia tunakutana na Dorine, new girlfriend wa Msodoki YOUNGKILLER. Dorine, mambo?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Niko poa.
Dorine nimemwona kwenye new girlfriend ya YOUNGKILLER, lakini sio mara ya kwanza kumuona kwenye video. Ni mambo swala ambayo unayafanya muda mwingi. Lakini tuanzie hapa kwa Msodoki YOUNGKILLER, new girlfriend. Kwa nini Msodoki akaamua wewe ndio uwe girlfriend wake mpya?
No, nafikiri mimi na fit zaidi kwenye project yake, because project yenyewe imekaa kama movie fulani, so alifikiri mimi naweza. Yeah, kwa sababu mimi pia naigiza. Yeah, sure.
Ni YOUNGKILLER ambaye alikutafuta au ni director au nani kwa mara ya kwanza alikuambia kuhusu hii video?
Actually ni Kalisa. Kalisa ni rafiki yangu, so huwa nafanya naye kazi. So alivyosikia YOUNGKILLER anataka model kufanya naye kazi, akaniconnect. Yeah.
Dorine, sio mara ya unafanya video nyingi ambazo umeonekana kama vixen, lakini tathmini ya wengi ni kwamba hususan mtoto wa kike anapoonekana kwenye video kama vixen, mara nyingi wanachukulia kwamba anafanya for fun, hapati maslahi na nini. Kwa upande wa Dorine ipoje?
Kwa upande wangu mimi is different. Nafanya kwenye video, it was not actually my dream, lakini kwa sababu I'm a model tayari, unapokuwa tayari ni model unatakiwa uweze kufit katika kategori nyingi zaidi, na namshukuru Mungu kwamba nafanya vitu vingi sana kwenye modeling. So hii ni kazi yangu na naifanya kama kazi, sifanyi kwa ajili labda ya kuonekana, kuuza sura, hapana. Nafanya kupitia hiyo, japo sio sana hailipi kihivyo kama watu wanavyofikiria, lakini at least ni sehemu ambayo naingiza, napata pesa ya kula, kutumia, napata sehemu ya kukaa. So it's just my work. Yeah.
Sawa, nataka kujua new girlfriend huyu wa YOUNGKILLER, situation ya video, mazingira mazima ya location mkashuti, changamoto na kile ambacho binafsi ulikutana nacho mpaka chupa unaiona unaona da, alhamdulillah, ilikuwaje kwanza?
Mi nilitafutwa na Kalisa. Kalisa is my friend, model, unamfahamu? Yeah, is my friend. Tunafanya project zetu pamoja. Tumejuana miaka mingi. So alivyosikia Killa anataka model, akanifikiria kwa sababu alihisi na fiti kwenye upande pia labda wa muonekano na story ya nani, video yenyewe ni kama movie. So because I'm acting na act, kwa hiyo alihisi kabisa nitakuwa na fit, so akaniconnect na wao walivyoniona akaona na fit, so tukafanya kazi. Ni kazi ambayo nimeenjoy kufanya. Yeah, imelipwa vizuri. Pia ni watu ambao tumefanya kazi kama family. Wamenitreat vizuri, nimeenjoy sana. Pia nimependa kufanya kazi na Killa, kuna vitu nimejifunza mimi kwenye career yangu pia. Yaani ni mtu ambaye anajua yeye anataka nini. Yaani anaipenda sana career yake, alafu is someone so talented, sikuwahi kufikiria. Kwa sababu hata video yeye alikuwa anajua anataka iwe vipi, yani alikuwa anaumiza kichwa iwe kama anavyotamani. Kushirikiana pia na director tumefanya kitu kizuri kama ambavyo kimekuja kuonekana. Yeah.
Sawa, na sisi tumeona changamoto. Sasa binafsi ukikaa ukiangalia video unasema pale ukiambiwa nilifanikisha basi tu alhamdulillah.
Kwenye video ya Killa. Kwenye video ya Killa sidhani kama nimekutana na changamoto zaidi tu labda Tulikesha mpaka asubuhi, siku kama 2 mpaka kuweza kumaliza. Yeah, so unajua kwenye video ili wapate kitu wanachokihitaji director and the artist, sometimes inaweza isiende kama ilivyopangwa muda, yani labda tumepanga tuishie saa 6, inaweza ika extend. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naelewa kwa sababu ni kitu ambacho napenda kushoot na pia napenda mimi ninapofanya kazi ya mtu iwe kazi bora. So mwisho wa siku tulishirikiana, tukasapotiana, tukapata kitu kizuri kama unavyokiona. Yes.
Cha kwanza ambacho nilijiuliza nilivyoona video ile, nikajiuliza kwamba hivi kina Dorine hawa ambao wanakuwaga mavixen kwenye nyimbo wanakuwaga na mahusiano ya kimapenzi na wapenzi wao, wanapotazama zile video huwa wana react vipi, wanachukuliaje? Kwa upande wako ipoje?
Why not? Mi nafikiria zaidi katika maisha, katika mahusiano, katika chochote kile ambacho nakifanya, just be yourself. Kuna mwanaume anatafuta mwanamke kama mimi ambaye natafuta pesa mi mwenyewe. Navoenda kukesha kule nang'atwa na mbu, naona siko nyumbani, namwacha mtoto wangu nyumbani. It's because I need kupata hata mia yangu kwa jasho langu. So kuna wanaume ambao wanaamini katika aina ya wanawake kama sisi. Unaona, na mwisho wa siku unavyokuja kuwa na mtu usibadilike yani ili uwe kama anavyotaka, because naona akiniona mimi ni vixen, sio akiniona mimi ni model na shoot sina nani ataniogopa. Hapana, kuna wanaume ambao wanajiamini, wanaelewa sisi wengine tuna watoto, kwa hiyo anakuwa mwingine ana appreciate tunachokifanya, atakusupport anavyoweza. Kwa hiyo nakuwa na mtu ambaye anakuwa anafahamu, yani sitaki mtu aje na matarajio tofauti kwamba atanibadilisha. Hapana, labda tushauriane, anisapoti, basi wapo watu wanapenda.
Akiwemo mtu wako sasa
Yeah.
ana noma kabisa.
Anaelewa.
Sawa, kwenye video niliona ile ambazo kama Msodoki alikuwa anakusogezea mkono hivi sijui kwenye tumbo, sijui nini, nikawa najiuliza hivi Dorine haogopi kabisa yale mambo, labda na pia wanadamu, unajua sisi tupo na damu ambazo zipo na hisia, kukitokea utofauti msanii kama vile amekushika, amevutiwa na hisia, wewe umepata hisia, huwa inakuwaje? Au kwa YOUNGKILLER ingetokea, unahisi ingekuwaje?
Hapana, unajua hiyo ni kazi, eh? Afu tunaigiza, hapo tunaigiza yani, sio ukweli. Afu kumbuka hapo siko mimi na yeye peke yake pia. Yeah, kuna watu wengine. Hata kama ingetokea kuna hisia, lakini lazima muone, mfikirie kwamba kuna watu wengine. So yani akili inakuwa haijakaa kihisia zile za ukweli ukweli, inakuwa ni hisia za kuigiza. Kwa hiyo haiwezi kuwa na ikaenda beyond, inaishia pale pale.
Baada ya location sasa Dorine au Msodoki anakaa kule anasema da, lakini pale pale muda ule.
Sijui, ni rafiki yangu tu mzuri, tunashauriana. Yeah.
Mfano sasa kule aliko Msodoki naye anawaza kwamba da, ile shot ile kwanza ilikuwaje? Wewe Dorine wewe, hebu kwanza turudie hii scene.
Tunaheshimiana, alafu sijui sasa yeye mawazo yake, lakini mi tunaheshimiana sana. Yeah.
Sawa, haraka haraka umezungumza hapo kwamba upo na watoto. Mtu anayekutazama haraka haraka atakuwa anajiuliza da, Dorine unamtazama afu yuko na watoto. Familia yake ianza lini na poje? Upo na watoto wangapi?
Watoto wangapi? Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Yeah.
Ambaye upo naye, yani ana umri gani?
Mwezi huu mwishoni anatimiza miaka 4.
Kamili.
Yeah.
Hongera.
Asante. Mtoto wangu wa ujanani.
Mtoto wako naye.
Wa ujanani ndio.
Baba pia upo naye
Hapana. Siku miaka mingi sana.
miaka mingi.
Yeah, niko na maisha yangu. Niko na maisha yangu na hustle kivyangu, natafuta hela yangu, mwanangu anakula, anavaa vizuri, ana afya nzuri. Shukuru Mungu.
Baba yake pia ana sometime anakaa kwenye pati yake kama baba.
Chokuja kujifunza kwenye maisha kwamba mtoto ni wa mama. Kwa hiyo kila mtu amepangiwa maisha yake. Hakuna mwanamke ambaye atamani kuwa na ndoa, kuzaa kwenye ndoa, lakini kuna wengine, mimi naamini, ninavyoamini, ni sikuchukua kama ni nani, ni mkosi, nichukua kama ni baraka. Kwa hiyo ndio maana naenda kwenye baraka yangu na kisha mtoto wangu anaishi vizuri. Siwezi kukaa kuumiza kichwa kwa kusema kwamba kwa nini wengine wanakaa na baba watoto wao, kwa nini wengine watoto wao wanakuwa na baba zao, kwa nini wa kwangu hayuko hivyo? Hapana. Mimi zaidi naumiza kichwa, ikishatokea accept, mimi zaidi naumiza kichwa kuona mwanangu anaishi vipi, anapata afya nzuri vipi, anasoma vipi. Siwezi kukaa kuumiza kichwa, hey, yule mwana, no. Ishapitwa na wakati. Alafu sio lazima kwamba mtu uliozaa naye ndio mje kuoana. Hapana. Na sio kwamba ukizaa ndio mwisho wa maisha. Hapana, kila kitu kinaendelea.
Mambo mengine yanaendelea.
Yeah, of course.
Dorine, Umeniambia upo katika mahusiano lakini pia upo na mtoto. Mtu ambaye upo naye katika mahusiano sio baba mtoto. Endapo sasa baba mtoto ataamua kurejea na kutaka nafasi yake, inawezekana?
Oh my God, hapana. Big no, yani haiwezekani. Nishamsahau miaka mingi.
Big no kabisa. Kwa nini?
Big no, yani sio no tu, big no. Yani haiwezi kutokea. Yani hata kama aje anibembeleze kunioa hata na bilioni 100 siwezi kukubali. Nishatoka huko, nishasahau. Sitaki kuwaza vitu negative, kuwaza stress, nawaza yani nikiangalia maisha yangu yanakuja naona vitu vikubwa, najiona mbali, najiona nimekuwa bosi wa kampuni yangu fulani, mwanangu amepata elimu nzuri, anasoma shule kubwa nzuri, namsomesha shule nzuri. Yani kwa ndo vitu ninavyoviona, sio kuanza kuwaza tena stress, nawaza watu wa nyuma, hiyo ni past. Nawaza vitu vizuri zaidi. Tamtafutia baba bora hata hivyo.
Cha baba bora.
Yeah, inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Kuwa na ujauzito na kupata mtoto bila kuwa na mahusiano na baba wa mtoto ilikupa definition gani na yani taswira ipi uliipata kuhusu wanaume? Yaani tukiambia Dorine, kutokana na hiyo situation yako, mtoto wa kiume au mwanaume ni mtu aina gani kwa upande wako, unaweza utaizungumzia?
Kwanza kabisa kwenye maisha nimekuja kuona kwamba never say never. Hasa ukiwa mwanamke, yani sikuwahi kufikiria kama nitazaa nje ya ndoa. Ila ilitokea, unaona. So mpaka sasa hivi kitu ambacho nimejifunza kwa wanaume nyie, kwanza you are so selfish, I'm sorry. Wanaume ni mtu ambaye hutakiwi kupoteza muda ukikaa yani upoteze muda usahau ndoto zako kwa ajili ya mwanaume. Hapana, mtanisamee tu. Yani mapenzi yapo, pendaneni, lakini usisahau ndoto zako. Ndoto zako ziwe za kwanza, mtoto wako awe wa kwanza, ndoto zako, hasa kwa watu wenye watoto. Yani ndoto zako ndo, zione kama kitu cha thamani kubwa kuliko chochote. Kwa hiyo kama itatokea kuna mtu mnapendana, mpendane, lakini usisahau kwamba anything can happen. Usione kama ndo umefika, yani usi expect chochote. Kwa kwenye mahusiano, lakini usitegemee kwamba huyu ndo utadumu naye, kwa sababu huwezi kujua kesho. Afu people change. Mtu anaamka leo anakuambia, anakuonesha kwamba wewe ni wa muhimu kwenye maisha yake, wewe ndo kila kitu, ndo pumzi yake. Kesho akiamka ni kama hamjuani tena, ni kama hajawahi kukufahamu tena. Kwa hiyo wanawake, yani unajua sisi tunaweza. Kwa hiyo sasa hivi tu focus zaidi kwenye vitu vya maana zaidi, yani business, na simaanishi hivyo. Yani ni matarajio yangu pia baadaye, sio sasa hivi, baadaye. Kwa sababu unapokuwa kwenye ndoa kuna vitu inakusaidia. Unatulia zaidi, kuna magonjwa sasa hivi kuliko kuhangaika kuwa na huyu na huyu na huyu, kesho mmeachana na unakuwa na mwingine, bora ukatulia. Kwa hiyo muda ukifika, sio sasa hivi mapema, jitengeneze kwanza maisha yako. Ikifika Mungu akakusaidia ukakutana na mtu ambaye ndo mwenza wako wa maisha, funge ndoa basi, mtulie.
Dorine huwa ni anaigiza, huwa anaonekana kwenye video kama Vixen. Nataka kufahamu moyo wa Dorine binafsi wenyewe, kitu ambacho ulikuwa unatamani ikifanya kwa ukubwa ni kipi? Kuigiza, Vixen, au ni kitu gani ambacho pengine hatukifahamu?
Mimi kuwa Vixen haikuwahi kuwa dream yangu, imetokea baada ya, unajua kwenye sanaa ukishafanya kitu kimoja unajikuta umekuwa na cycle ya watu wenye aina za talent tofauti. Utakutana na wanamuziki kama hivi, unaweza kushangaa hata siku moja naimba, sababu unakuwa inspired. Kwa hiyo hivi vingine kama Vixen imetokea, nilikuwa nafanya zaidi matangazo, nilikuwa nafanya zaidi labda picha, lakini mwisho wa siku baada ya kuwa nimeshapata experience, ninaweza, niko talented, kwa hiyo naifanya kama kazi. Lakini kuigiza pia imetokea, nimejikuta sikujua kama naweza kuigiza. Nilikuwa nikiambiwa nikiwa labda kwenye videos na shoot na madirectors. Kwa hiyo ikatokea nikasema okay, let me try. Nikapata opportunity ya kufanya auditions, nikapita. Nimefanya movie zangu kama 3, kwa hiyo tayari najiamini kwamba ni mwigizaji. Mpaka kwa sababu kuna movie nilizofanya ni za watu wakubwa, madirectors wakubwa ambao wanaelewa, wanajua nini wanachokifanya, kwa hiyo sio kwamba wanabahatisha. Kwa hiyo tayari naigiza na sasa hivi nafanya series. Lakini mapenzi yangu zaidi toka nikiwa mdogo yalikuwa kwenye modeling. Sasa hivi kila huwa nafanya kitu ambacho nakipenda, kila ninachokifanya nakipenda. Kuigiza sasa hivi napenda sana. Fashion bado napenda sana, iko kwenye moyo wangu, yani ndani ya moyo wangu. Lakini kuna vingine nimeanza kupenda music, ninavyokaa na nini, nimeanza kutamani, nimeanza kusikia.
Siku moja tumsikie Dorine naye akiimba.
Huwezi jua. Huwezi jua vitu ambavyo vinatokea.
Lakini pia kwenye masuala ya modeling ambayo huwa unayapenda pia, binafsi ninavyokutazama pengine na ambao wanakutazama sasa hivi na wanaokufahamu wanaona pengine wangekuona siku moja kwenye masuala ya umisi.
Miss Tanzania Dorine Cosmas. Wewe hujawahi kufikiria hiki kitu?
I was once Miss Kilimanjaro 2015. I was supposed to go for Miss Tanzania 2015. Sema nikatokea na changamoto za kifamilia. Pia I got pregnant. Nikapata ujauzito, nikatakiwa kwa hiyo automatically ukishakuwa mjamzito au ukiwa na mtoto huruhusiwi kushiriki Miss Tanzania. So ndoto yangu ya kushiriki umisi ilishia hapo, japo kipindi hicho tayari nilikuwa nishaanza mazoezi ya kuingia Miss Tanzania kupitia Ukonga. Kushaanza mazoezi. Sema bahati mbaya ndo kipindi kile ambacho Miss Tanzania imefungwa baada ya Siti Mtemvu kutokea ile situation, wakawa wamefunga, lakini tulikuwa tushaanza mazoezi na tulikuwa tunatarajia kwamba ingefunguliwa. So viongozi wetu walikuwa wanafuatilia kuomba ifunguliwe, lakini bahati mbaya labda Mungu hakupanga, imekuja kufunguliwa mwaka uliofuata 2016. Tayari mimi ni mjamzito na karibia kuingia kwenda kujifungua. Nilitafutwa na kina anko ambao kipindi hicho walikuwa kamati ya Miss Tanzania. Walikuwa wananifahamu na walikuwa wananiamini sana, walikuwa wananiona mbali kwenye mashindano ya Miss Tanzania 2015 au 2016 pia. So walivyonitafuta, siwezi kudanganya, niliumia sana siku hiyo. Hawakujua situation yangu ilivyo. Walivyonipigia simu akaniambia vipi Uncle Makoe, nakumbuka ilikuwa ni kama mwezi mmoja mimi niende kujifungua. Alinipigia, Dorine vipi? Nikamwambia safi uncle, mbona huonekani? Nikamwambia nipo. Uko wapi? Nikamwambia niko mkoani. Unafanya nini? Mbona huonekani kwenye mazoezi na mashindano yashafunguliwa? Nikamwambia nipo tu na mambo yangu ya kifamilia. Sikutaka, ilikuwa sio rahisi kuanza kuwa open ikiwa naamini kwamba ni watu ambao walikuwa wananitarajia niwe kule, unaona eh? So nikamwambia nipo tu. Nini mbona? Nikamwambia hapana anko. Mwisho wa siku nikaona tu nifunguke, nikamwambia kwamba mimi ni mama mtarajiwa. Hakuamini anko. Anko Makoe hakuamini. Akaniambia nimtumie picha ili aweze kuamini. Nilimtumia picha, nilikuwa nishafanya photoshoot za ujauzito. Alisikitika sana, lakini mwisho wa siku baadaye akanipigia akaniambia, anko, umefanya maamuzi mazuri na hapa sio mwisho, tutaendelea kushirikiana kwenye vitu vingine. Na mpaka leo tunawasiliana, they are so proud of me kwa sababu watu wengi walivyoona nimepata mtoto walihisi kama ndio mwisho wa ndoto zangu za kwenye urembo na mitindo. Lakini mwisho wa siku nimepambana, nimesimama mimi kama mimi, nimepambana mpaka leo nilipo, na inspire wasichana wengine wenye watoto, na inspire wasichana wengine wenye ndoto kubwa. Hata na inspire waamini kwamba yani sio kwamba, yani unajua kwenye industry yetu wasichana wengi wanafanya abortion. I'm sorry kusema hiki kitu, lakini ni research ambazo nimeshakuwa nafanya kwa sababu niko huko. Wanaogopa kuzaa, wengi wanaogopa kwamba wanahisi watazeeka, watapoteza muonekano, watapoteza kila kitu, lakini it's not true. Mimi baada ya kujifungua kupata mtoto ndo nimezidi, yani career yangu haikuwahi kukua kama hivi nilivyo leo. Nimefanya kazi kubwa zaidi, nimefanya kazi na watu ambao sikujua hata kama kuna siku nitachati nao au kukutana nao, lakini sasa hivi na mambo yangu yote yanaenda vizuri. Na hisi pia unavyokuwa na mtoto, hata kama nimepitia changamoto nyingi, lakini unavyokuwa na changamoto zile unakuwa hata uamini kama kesho itapita, lakini unavyokuwa na mtoto mimi nahisi kuna baraka huwa unapewa. Shangaa tu maisha yanaenda bila. Usiogope kuzaa sio kuzeeka. Yeah, I'm still here, nikivaa napendeza. Kuna watu ambao waamini pia kama na mtoto, lakini ni vile pia ninavyojiweka, naishi maisha yangu simple. Of course kuna watu wengine pia wanaamini labda ukizaa hata kama itakuwa ina work na baba mtoto wako utakosa mtu mwingine wa kukupenda. Sio kweli. Kuna watu tu kama nilivyosema awali, kuna watu wengine wanaangalia moyo zaidi wa mtu, wanaangalia, wanamuelewa mtu na they are willing kukusupport na kuwa na wewe katika any situation. As long as you're a good woman, just stick to being a good woman. Endelea tu kuwa good woman, kuna mwanaume atatokea atakupenda na vile ulivyo atapenda na mtoto wako. Kwa hiyo usiogope kuzaa, kwa vile sishawishi watu wazae bila malengo, hapana. Ila endapo itatokea, wasiogope kuwa mama. Kuwa mama haikufanyi wewe ukapoteza ndoto zako, ni wewe tu akili yako na vile ambavyo uko focus na vile unavyojituma. Mimi naamini kwanza kabisa muamini Mungu na kubali mipango yake kwenye maisha yako, pambana, jiamini. Utaendelea kuwa mzuri kama ulikuwa mzuri vile vile, wala hutozeeka kama wanavyofikiria. Sema tu kuna lifestyle, punguza, penda kupumzika nyumbani.
Penda kufanya mazoezi unapoweza. Pia jipende tu mwenyewe. Yeah, jipende, jiweke vizuri. Yes.
Sawa, hayo yalikuwa matamanio yangu na pengine wanaokuangalia ambao walitamani pia kutokana na muonekano wako siku moja ushiriki umisi, lakini umetuambia umeshiriki. Sasa hapo hapo nikapata point bana. Kuna dada yetu mmoja kuitwa Ebitoke. Hivi si unamfahamu vizuri Ebitoke?
Ah, yeah. Namsikia.
Yeah. Ebitoke siku hizi kuna story ambayo ipo kwamba anataka kwenda kushiriki umisi kwenye umisi ambao kwa wanashiriki kwenye zone, kwenye kanda zile. Anataka kwenda kule. Ebitoke ni mtu fulani.
Pia anataka kushiriki Miss Kagera, right?
Yeah, Miss Kagera. Unajua Ebitoke ni mtu fulani hivi wa drama drama na nini, the way ambavyo unamfahamu Ebitoke ni sahihi kwa yeye kwenda kushiriki umisi, na pengine kutokana na vigezo ambavyo wewe unavifahamu anastahili kwenda kushiriki,
Sasa hapo unataka niwe jaji, si ndio?
kwa sababu pia ushashiriki.
Unajua kushiriki umisi kila mtu anakuwa na sababu yake. Unaona? Mimi nilishiriki kwa sababu nilikuwa napenda, yani ilikuwa ndoto yangu, yani furaha yangu, huwezi amini. Nilipata TV yangu hapo, lakini sikuwa nafikiria hata zawadi. Sikuwa nafikiria matokeo, nilikuwa nafikiria tu mimi ujue nivae vizuri, nitembee stejini, nivae gauni zuri, nijielezee, nijibu maswali. And that was my dream since nikiwa mdogo. Kwa hiyo nimekuwa naishi na hiyo ndoto toka nikiwa shule ni. Kwa hiyo mimi ilikuwa ndo kiu yangu nishiriki tu bila kuangalia matokeo sijui nini. Mwingine anashiriki ili watu wamjue ni yeye mwenyewe. Lakini kwa hiyo hapo inategemea wewe lengo lako ni nini. Unaona? Lengo lako likiwa Mungu anabariki lengo lako. Kwa hiyo kwa yeye siwezi kujua target yake, lakini kama akajiamini akahisi anafaa, simjui is in person, hapana, namfahamu tu kwenye mitandao. Kama kaona anafaa, yeye akajiamini, ana target yake, anajua anachokitaka, mwache aende. Lakini kwenye urembo kuna vitu vingi ambavyo wanaangalia. Wanaangalia muonekano, wanaangalia tabia sana sana, wanaangalia confidence, wanaangalia kuna muonekano wa sura, kuna shape, wanaangalia smile, wanaangalia akili yako, uwezo wa kujieleza. Hivyo ndio vitu vikubwa zaidi. Unaona? Kwa hiyo kama yeye anajiamini anavyo, sawa. I wish her all the best.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.